Katika siku hii ya Mei Mosi, huu ndio ujumbe wa Rais Magufuli kwa wafanyakazi wote Tanzania. Rais Magufuli ametuma pongezi na kuwatakia heri wafanyakazi wote nchini wanaoadhimisha siku ya wafanyakazi duniani leo Mei 1, 2020, na kusema serikali itaendelea kusimamia maslahi yao na kuboresha mazingira ya kazi. Mwaka huu sherehe za Mei Mosi hazitafanyika ili kuepusha mikusanyiko ya watu, ikiwa ni hatua ya tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, Rais Magufuli amesema serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na wafanyakazi katika ujenzi wa taifa. Amewataka wafanyakazi waendelee kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa ili Watanzania waendelee kunufaika na huduma wanazozitoa katika maeneo yao ya kazi, huku wakichukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu juu ya kujikinga na virusi vya korona. Amesema, ndugu wafanyakazi wenzangu, nawapongeza sana kwa kuchapa kazi. Mimi nipo pamoja nanyi na natambua kazi nzuri mnayoifanya. Ameongeza kuwa nawaomba katika kipindi hiki ambacho dunia inapitia wakati mgumu kukabiliana na korona, sisi tuendelee kuchapa kazi. Kama ugonjwa huu sio sababu ya kurudi nyuma na kuacha kuhudumia Watanzania. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atatuvusha. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.